Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji wa Sheikh Katoto TV, karibuni sana katika kipindi chetu cha Wema ambao tunaelezea masuala ya Ramadhani. Mtangazaji wenu ni Sheikh Ali Mohamed Salim. Leo naelezea nini Ramadhani. Yaani Ramadhani ni katika nguzo tano za Kiislamu ambazo ndio imo nguzo ya nne ambayo ni ya Ramadhani. Yaani Ramadhani ni nguzo ya nne katika nguzo tano za Kiislamu. Kwa kweli Ramadhani ni mwezi mzuri sana na ni mwezi mtukufu sana. Ramadhani inatakiwa tufunge kwa imani sana, kwani hii Ramadhani sisi tunaofunga sasa hivi sio peke yetu, tangu hao waliotangulia na wao walifunga na sisi tukaletewa. Ina maana jambo kama hilo huwa ni jambo zuri, na vile vile jambo zuri huwa linatakiwa lichangamkiwe, kwani hakuna aliyokuwa hataki kitu kizuri. Sasa Ramadhani kwa kweli, ndugu zangu mnaonisikiliza, wenzangu mnaonisikiliza, nawaambia tusije tukaacha fursa hii Mwenyezi Mungu aliyotupa, kwani tunatakiwa tufunge Ramadhani kwa imani sana, kwani unapoifunga Ramadhani imana wa kwa imani yake hasa, basi unafutiwa dhambi zako zote. Sasa hii siyo neema ndogo kwa kweli, inatakiwa neema hii tuipate, kwani ni katika Ramadhani, katika nguzo nne ambazo za Kiislamu, nayo ndio imo Ramadhani. Sasa kwa kweli tunatakiwa Ramadhani tuifunge na tuifanyie haki yake hii Ramadhani, kwani Ramadhani unapoifunga na kuifanyia haki yake, basi mambo mengi sana unapata wewe mja. Ramadhani kwa kweli sisi hii tumeletewa na Mwenyezi Mungu kwa ajili tufunge na kwa kumtii Mwenyezi Mungu ili tupate kumjua Mwenyezi Mungu zaidi. Ndio imeletwa hii Ramadhani ili tujue Mwenyezi Mungu. Na vile vile Ramadhani unaweza ukaichukulia vile vile tunapofunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, imewekwa watu wote ambao tunafuturu wakati mmoja, ambapo unapofikia hata uwe tajiri una mali kiasi gani, hata uwe mheshimiwa, lakini taimu iliyopangwa ni ile ile ya kufuturu kwa kweli katika mwezi wa Ramadhani. Sasa hii ni neema kubwa sana na kuonesha katika watu wengine pale wale waone vile jinsi wanapokaa hawajala hawajanywa, basi wajue kama ile mezi ya kawaida kuna wenzi wao huwa hawajapata zile riski, basi waweze kuwasaidia ili waone yale mambo yalivyo, kwani Ramadhani huwa mambo yote ni sawa, isipokuwa tu hakuna tajiri wala masikini, wote tunafunga, na baada ya kusha kufunga tunafuturu kwa wakati mmoja. Hii ni neema aliyotuletea Mwenyezi Mungu Ramadhani. Kwa kweli hii ndio Ramadhani, tuielewe hivyo, kwani tunapokuwa sote, hata kama una fedha zako unaweza kufanya lolote lile, lakini ni pale kwa kweli wewe huwezi kula wala huwezi kunywa mpaka itakapofika ule muda, na huna shida yoyote, lakini ile ni amri na ni nguzo ya nne hii Ramadhani. Kwa kweli inatakiwa itekelezwe kwa kufungwa na itekelezwe kwa kufanyiwa ibada. Na vile vile katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu katupa ofa maalumu kabisa tunaofunga, kwa sababu analipa mwenyewe yale mafao ambayo yamefungwa. Kwa kweli ni ofa mzuri sana aliyotupa Mwenyezi Mungu, kwani hii Ramadhani ina fursa nyingi sana. Hata wewe unapotamka ile harfu ya Qur'ani tu, ile moja tu, basi wewe unapata thawabu 10. Sasa hilo sio dogo. Kama mwezi wa kawaida ulikuwa unapata moja, basi unalipwa mbili. Kwa kweli hii ni fursa mzuri sana, na hatuwezi kujua sisi tulioipata hii Ramadhani kama tutafika tena Ramadhani ya mwakani. Basi hapa hapa unapoipata hii fursa uifanyie wema, na vile vile uifunge kwa nia nzuri, na umuombe Mwenyezi Mungu akusamehe makosa.
Yako yote, kwani katika hii Ramadhani inayofungwa ina makumi matatu. Katika hii Ramadhani kwa kweli Mwenyezi Mungu ametuwekea makumi matatu katika Ramadhani. Kumi la kwanza ni kumi la rehma, yani wewe kupata rehma, yani kumi la pili ni kumi la kupata mahufira. Sasa hiyo jamani sio bahati ndogo, yani wewe kumi la mwanzo lile wewe unafunga uko unapata na rehma zake Mwenyezi Mungu, sio jambo dogo. Mpaka unaimaliza kumi la mwanzo ushapata rehema ngapi wewe? Na kwa kweli ujitahidi unamaliza kumi lile na rehema uwe umeshazipata, sio umefunga mpaka kumi la mwanzo unamalizwa kile kilichohitajiwa hujakipata, itakuwa umekula hasara kubwa sana. Na kumi la pili jamani ni kumi la mahufira, kumuomba Mwenyezi Mungu atusamehe yale tuliyoyafanya katika miezi ya kawaida, atusamehe zile zambi ambazo zote tulizozifanya, na Mwenyezi Mungu yuko tayari kukusamehe, kwani Mwenyezi Mungu anakwambia ufanye unaofanya, lakini uondoke ikiwa yeye amekuridhia. Sasa hii ni fursa sana katika kumi la pili, inatakiwa ulitumie wewe kwa kuleta mahufira sana, yani kuleta istighfaru sana, ili kusamehewa yale makosa yako uliyoyafanya, unayoyajua na hata usiyoyajua. Lakini ukileta toba kwa kweli, ambao katika kumi lile la toba, kumi la pili, basi Mwenyezi Mungu atakusamehe yale makosa. Jamani, tusiache fursa hii wenzangu mnaonisikiliza, ndugu zangu mnaonisikiliza, wazee wangu mnaonisikiliza, wanangu mnaonisikiliza, hii ni fursa tuliyoipata na tunajuilishana jamani. Ramadhani ni nguzo ya nne katika nguzo tano za Kiislamu. Tuifanyie kazi yake Ramadhani, na vile vile tunapoifanyia uzuri Ramadhani, basi na wewe mwenyewe hata inamaliza Ramadhani ujikute wewe tayari umeinamia chini katika mambo ya maasi huna. Kwa kweli pale itakuwa umefaulu sana, na uendeleze kile ulichokichuma Ramadhani. Kwa kweli huo itakuwa umeifanyia kazi vizuri sana hii Ramadhani. Na vile vile katika kumi la mwisho ni kumi la kuachwa huru na moto. Sasa wewe hii unaona si furaha iliyoje, unakuwa uko huru na moto, umeshatoka. Yani hii inakuwa ni furaha iliyoje kwa kweli. Fursa hii jamani tunaitaka, na hii fursa tusije tukaiacha, kwani tukiiacha fursa hii hatuwezi kujua tena kama tunaweza kuja kuidiriki tena, kwani unapopata fursa ukaitumia, uitumie inavyotakiwa, inakuwa ni uzuri sana. Huu mwezi mtukufu wa Ramadhani jamani, tumeletewa tufanye yale mema, tufanye mengi sana ya sanati, yaani ili Mwenyezi Mungu anapouchukua mwezi wake kuondoka ukaisha, basi na sisi tuwe tumeshaelekea kwake, basi hii itakuwa ni neema kubwa sana. Lakini kwa kweli nazungumzia kwa hawa wengine ambapo mpaka Ramadhani inakuja inamaliza kumi la mwanzo la rehema, wewe huna chochote, kwa kweli ni hasara. Linamaliza kumi la mahufira, hujaomba toba yoyote, kwa kweli hiyo itakuwa ni hasara kubwa sana kwako wewe, na mpaka linamaliza kumi la mwisho la kuachwa huru na moto, wewe bado una hururi tu mpaka imeondoka Ramadhani, hujafanya chochote. Kwa kweli wewe itakuwa ni mtu ambaye uliopata hasara kubwa sana hapa duniani na hata kesho ahera mbele ya Mwenyezi Mungu. Sasa kwa kweli taarifa hii mnaonisikiliza, mnapoipata kwa kweli naomba muifanyie kazi, isije ikabakia majuto ya kujuta Ramadhani itakapoondoka. Kwa kweli Ramadhani kwa mwaka mzima huja mara moja. Hii ni zawadi ambayo aliyotuletea Mwenyezi Mungu katika nguzo yetu ya nne ya Kiislamu, ambayo tuitendee haki nayo na tuifanyie vizuri, kwani tutakapoifanyia haki na kuifanyia vizuri Ramadhani na tukawa hatukuidharau Ramadhani, tukaifunga kwa imani Ramadhani, basi vile vile Mwenyezi Mungu atatulipa mbadala wake mara mbili zaidi, kwani Mwenyezi Mungu hafilisiki yeye. Mwenyezi Mungu yeye hafilisiki, na Mwenyezi Mungu hutoa vingi zaidi kuliko tunavyofikiria. Na Mwenyezi Mungu Sisi hana shida kwetu sisi, bali sisi ndio tunategemea kwake, tupate rehema zake, tupate maghfira yake, atuachie huru na huu moto. Basi hiyo itakuwa ni faida kubwa sana tumeipata. Lakini kwa kweli, ewe mwenzangu, ndugu yangu, ewe kijana mwenzangu, ewe mzee mwenzangu, ewe mwanangu, inafika Ramadhani mpaka inaondoka. Kwa kweli kama haya yote niliyoyazungumza hukufanya na imeondoka Ramadhani, kwa kweli inalia kwako wewe, kuna chochote cha maana ulichokifanya, kwa kweli itakuwa umekula hasara, na hasara hiyo huna pa kufanya ukaiondosha, kwa sababu wewe ni mja wa Mwenyezi Mungu. Wakati wowote Mwenyezi Mungu anaweza akakuchukua na wala usifike tena Ramadhani nyingine ukaja ukasema nitakuja kufanya toba Ramadhani nyingine. Kwa kweli itakuwa umekosea. Hii fursa ulioipata hapa hapa inatakiwa ujipinde katika hili kumi la mwanzo la rehema, upate rehema nyingi zake na Mwenyezi Mungu, na la kumi la pili likiingia uombe maghfira sana, usamehewe, kwani umeshafanya makosa sana au tumeshafanya makosa sana. Basi tumuombe Mwenyezi Mungu atusamehe haya makosa, na kutokana na mwezi wake mtukufu wa Ramadhani vile vile atuache huru na moto. Vile vile itakuwa ni tumefanya vizuri na itakuwa tumetendea haki hii nguzo ya nne ambayo ni nguzo ya Kiislamu ya Ramadhani, itakuwa hatukuiletea dharau, kwani hapo itakuwa tumefanya vizuri, na vile vile hata yule aliyoileta atapokea vizuri na sisi atatupokea vizuri tutakapokwenda mikononi kwake. Lakini tukiidharau Ramadhani, tumejidharau nafsi zetu, na kweli tutakapozidharau nafsi zetu tutakwenda kuangamia katika moto mkali sana, moto wa Jahannam, ambao moto huo unasemekana kuni zake ni watu na mawe. Sasa kwa kweli tujihadhari, na kwa kweli tutumie fursa hii ya Ramadhani kujikinga na hayo yote na kupata rehema za Mwenyezi Mungu na kuomba maghfira na kuachwa huru na moto wa Jahannam. Kwa kweli itakuwa ni fursa kubwa sana. Jamani, tujizatiti, huu mwezi sio mwezi wa mchezo. Huu mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao wa kuchuma mambo mazuri, sio kuchuma yale mabaya. Kwani vile vile fursa nyingine iliyotolewa katika mwezi wa Ramadhani, wewe ukifanya zuri unalipwa mara mbili, lakini ukifanya baya basi unalipwa ile ile moja. Sasa kwa kweli hii ni fursa ambayo ya Mwenyezi Mungu aliyotuletea waja wake. Kwa kweli anatupenda sana, na hii katika nguzo ya nne ambayo ya Kiislamu ya mwezi wa Ramadhani tusiiache, yaani tuifanyie haki yake. Kwa kweli tusije tukadharau hili jamani, ikitupita hii itakuwa ni hasara kubwa sana katika sisi ambao tuliopo, kwani hatuwezi kujua kama tunaweza kuidiriki Ramadhani nyingine. Tunaomba Mwenyezi Mungu atupe nguvu, atupe tuweze kuimiliki vizuri, tupate rehema zake, tupate maghfira yake, tuachwe huru na moto kwa uwezo wako Mwenyezi Mungu, na utujalie tushinde katika mambo mazuri ya Rabbil Alamina, na utufutie dhambi zetu na utupe rehema zako katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ambao ndio tuko nao sasa hivi. Hapo karibu tu utafika mwezi huu wa Ramadhani, kwani hii ni neema kwetu sisi, na kuna watu waliyetaka kufika lakini ndio hawakufika. Sasa kwa kweli tujitahidi sisi tuliofika, tusije tukageuka jamani, mpaka inafika inaondoka Ramadhani, hujapata chochote, hujapata rehema zake Mwenyezi Mungu, hujapata kusamehewa dhambi zako, ina maana hujapata kuachiwa huru na hapo itakuwa hiyo ni hasara kubwa sana iliyokupata, na hasara hiyo hutoweza wewe kuimiliki, kuirudisha tena ukawa huna hasara. Kwa kweli hapa hapa tulipo ndio tujitahidi kwa kweli, kwani hii ni fursa ambayo tumeletewa katika nguzo hii ya nne. Tujitahidi sana Ramadhani tuiheshimu, kwani Ramadhani ni mwezi ambao wa kuheshimiwa, ni mwezi wa kuchuma, ni mwezi ambao wenye mambo mengi mazuri. Basi yale mazuri tujitahidi tusikose hata moja. Ndani ya Ramadhani kuna tarawehe, haipatikani katika miezi yote isipokuwa ni mwezi wa Ramadhani. Hii ni neema kubwa, na vile vile unaposwali tarawehe unapata thawabu nyingi. Sasa kwa kweli jamani, jambo kama hili, kwani sisi hatutaki mazuri? Jamani, tujitahidi, ibilisi tumshinde na Mungu atatusaidia. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.